Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Viongozi wa msikiti wa Masjid Noor uliopo mtaa wa Uhuru kata ya Mbugani jijini Mwanza wamepinga maamuzi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Bakwata mkoa wa Mwanza kudai msikiti huo na mali zake zote kuwa ni mali ya baraza hilo. Kauli hiyo imekuja muda mchache mara baada ya viongozi wa Bakwata mkoa wa Mwanza wakiongozwa na Sheikh Mkuu wa mkoa huo Hassan Kabeke kwenda kuswali katika msikiti huo Septemba 2 mwaka 2023 na kutangaza safu mpya ya uongozi wa msikiti huo. Akizungumza kwa niaba ya uongozi huo, katibu wa msikiti huo Mbaraka Mohammed ameeleza kusikitishwa na jambo hilo huku akitoa msimamo wao.
Sheikh wa mkoa amekuja akidai msikiti huu ni mali ya Bakwata na amezungumza hizi taarifa tulikuwa tumeanza kuzisikia muda muda kidogo, na sisi tukawa tumetoa taarifa katika vyombo vya usalama pamoja na mahakama, na baadaye tulipata oda ya mahakama ikiwaambia wasifanye chochote, na kama wanataka kuthibitisha uthibitishwa kwamba huu msikiti wenyewe wanahusika au ni mali yao au ni nini, basi wafike kwenye mahakama. Kwa hiyo ikawa kesi imeshapangwa na itafanyika pale kwenye mahakama, kwenye baraza la ardhi, juu ya mgogoro huu uweze kutatuliwa, ijulikane ni nani hasa ambaye anastahili kuwa msimamizi wa msikiti huu. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tulikuwa tumeliona hapa, ambao rabsha rabsha. Kwa hiyo leo amekuja toka dhuhuri hapa, amefika. Huu msikiti una uongozi wake, unasimamiwa na Registered Trustees of Masjid Nur, lakini baada ya muda wenyewe wamekuja wakidai wenyewe ndio wamiliki. Kwa hiyo issue iko mahakamani, lakini baada ya kuwa tumewaonyesha kwamba hii issue twendeni tukapambane mahakamani, hatuwezi kupambana hapa mbele ya msikiti, wameendelea kufanya vurugu kwenye msikiti huu. Nadhani kama mlivyoona wakati wa swala inakimiwa, wamefika wanataka kuweka viongozi wao na kila kitu, na waumini wa msikiti pamoja na uongozi haukulikubali hilo jambo. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea ni kwamba vurugu hiyo ambayo ilikuwa imejitokeza hapa, na wanachokitaka wenyewe ni kusababisha vurugu ili uonekane msikiti huu na vurugu. Msimamo wetu ni kwamba hatuwezi kuachia msikiti. Kwa hiyo kama mahakama ambazo zimepewa mamlaka ya kutoa haki, wenyewe ndio waamue.
Kwa upande wa Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke akizungumza na vyombo vya habari leo Septemba 3 mwaka 2023 ofisini kwake, ameeleza msimamo wa baraza hilo huku akidai kuwa msikiti huo na mali zake zote ni mali za Bakwata.
Ifahamike wazi na umma tungependa ujue hivyo, hatukukurupuka. Msikiti ule ni wa Bakwata toka miaka hiyo ya 70. Ni wa Bakwata na una historia ndefu, hatuwezi kuzitaja hapa. Miongoni mwa historia unatoka toka huko kwenye East Africa Muslim Welfare Society. Unakuja mpaka kumilikiwa na Bakwata. Lakini kama mnavyojua, kwenye wengi pana mengi. Msikiti ule ukisimamiwa kipindi hicho na wazee wetu, na anahitajwa kwa karibu ni mzee wetu Mzee Ali Saidi akiwa mjumbe wa Bakwata, lakini kuna mzee Mrisho Hamisi akiwa imamu wa msikiti ule, na wakati unajengwa msikiti ule umesimamiwa kwa karibu na mzee wetu Mzee Magongo. Kwa hiyo ni msikiti wa Bakwata na tunazo mpaka kuonyesha chaguzi za Bakwata zilivyokuwa zikifanyika ndani ya msikiti ule. Ndio maana na nitumie nafasi hii kuwanasihi Waislamu kwamba hatuna sababu kama baraza, hatuna sababu ya kutumia nguvu kubwa. Tunatumia nguvu kubwa kwa jambo gani? Kwa sababu kama umiliki ni wa Bakwata, sasa tunatumia nguvu kubwa ya nini? Kwa sababu umiliki ukishakuwa ni wako wewe, huna tatizo. Sasa jambo liliopo ni kwamba tunapishana kwamba nani sasa aongoze pale. Kwa hiyo kukasajiliwa taasisi mwaka 2010 inaitwa The Registered Trustee of Masjid Nur, na hiyo ikachukua msikiti ikaanza kuendesha, kufanya hivi na hivi. Bakwata ipo tu. Sasa sisi kama viongozi wa Bakwata wenye dhamana na tunaojitambua, kusema ukweli tunajitambua, na Mheshimiwa Mufti ana kauli mbiu ambayo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, mkutano mkuu wa Bakwata umeikubali na kuipitisha kama kauli mbiu ya baraza isemayo jitambue, badilika, acha mazoea. Na hapa tuwanasi wa Tanzania, tuwanasi Waislamu waache mazoea, yani kuzoea kwamba Bakwata Ni watu watakayekuwa kulalamika hata kama haki ni yao. Wamelipata mahakama ya ardhi na nyumba. Mahakama ya ardhi na nyumba, sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania Bakwata tunaitambua na tunaiheshimu. Na tunajua miongoni mwa kazi zake ndio hiyo kushughulikia migogoro ya ardhi, mipaka na kadhalika. Lakini tulichokuwa tunakizungumzia pale sio mgogoro wa ardhi. Mgogoro wa ardhi haupo kwa sababu mgogoro ulioko pale nani aongoze? Sisi tumeenda kuweka utawala. Haya ndio maamuzi yetu na msimamo wetu unabakia kuwa huo. Msimamo wetu unabakia kuwa huo. Msikiti ule ni wa Bakwata kwa document, kwa nyaraka, na ikiwa yuko ambaye anasema ni msikiti wake, iwe taasisi. Ila wito wangu ni kuomba tu vyombo vinavyosajili kuchukua tahadhari kubwa kwenye usajili, kwa sababu vinaweza kusababisha machafuko nchini.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.